Hey. Subirie kwanza mwanangu. Kwa vipi mzee? Sasa mbona umefika ndugu yangu afu yani ghafla ukatoweka ukaondoka, yani mimi nikawa nakuangalia. Eh bwana, samani kile ulichokiona ndugu yangu, yani si tulikuwa kama tunaigiza hivi tunapiga piga picha yani. Nilikuwa nacheza cheza game. Sasa ulivyokuja umeondoka ghafla. Umeondoka ghafla mzee. Eh bwana, samani. Ndio.
Alafu inavyoonekana inaonekana kwamba hayo mambo hamjaanza leo. Si ndio? Hapa sasa hivi naenda nyumbani. Naenda kumwandikia talaka yule mwanamke. Mnapendana, si ndio?
Hamna, yani kile ulichokiona. Ai, see. Bahati mbaya tu ile, bahati mbaya imetokea ndugu yangu, bahati mbaya. Sijazamilia.
Sasa nisikilize nikwambie kitu ndugu yangu Karimu. Hapa sasa hivi naenda nyumbani. Siwezi kumlaumu yoyote yule. Makosa ni ya kwangu mimi. Ujinga ni wa kwangu mimi. Yule mwanamke kunifanyia mimi hivyo ni kwa sababu kwa sasa hivi mimi ni fukara. Ndio maana akakufuata wewe. Kwa sababu una pesa, una nyumba nzuri. Haina shida. Haina shaka, siwezi kukulaumu hata wewe pia. Siwezi kukulaumu, siwezi kumlaumu yoyote yule. Ujinga ni wa kwangu mimi, Karimu.
Aisee ndugu yangu nisamee sana yani. Nisamee kwa sababu mimi sijakusudia. Tulikuwa tunacheza game kama ulivyotukuta, yani sisi tulikuwa tunacheza game kama ulivyotukuta. Sasa ndio hivyo sasa. Ila
Basi mimi nakuomba kitu basi. Naomba uweze kunisaidia shilingi 3000.
3,000.
3000 ndugu yangu.
Na yote yalotokea.
Rudia, siwezi kumlaumu yoyote yule. Najilaumu mimi na nafsi yangu na ufukara nilionao kwa sasa, kwa sababu sina kazi, nitafanyaje?
3,000.
3000.
Na yale lilotokea uloliona uloshuhudia kwa macho yako.
Nitamlaumu nani?
Basi sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. 3,000 kama 3,000. Wewe shika hii hapa 30,000, hii itakusaidia. Hii hapa itakusaidia hizi siku mbili tatu hizi. Afu tutajua itakavyokuwa. Lakini hamna kinachoendelea ndugu yangu. Yaani ilikuwepo kama tunaigiza hivi, tulikuwa kama tunaigiza alafu bahati mbaya ukatokea. Umeona brother?
Mimi nakushukuru sana hata kwa hii pesa ulionipa.
Haina shida ndugu yangu. Fresh brother, hiyo sikishikaji tu, unajua mimi kama kawaida yangu mwanangu tukikutanaga mimi na wewe.
Nakushukuru sana.
Amani mzee. 30,000 tena umechukua ndugu yangu aisee. Yaani pamoja na kunifumania na mkeo, lakini 30,000 sasa 30,000 ukijumlisha na ile 10,000 ukajumlisha na ile shilingi ngapi ile sitaki kusema mahali hiyo, lete talaka. Wewe huu usingemuweza mwanamke ahudumiwe. Wewe tatizo usharobalo, mara kichwa, mara kiuno, mara macho. Kazi hufanyi lakini hela unataka. Sasa ndo hivyo, sisi wakubwa ndo tunafaidi. Tafuta hela mdogo wangu, tafuta hela. Hapa mjini pesa. Tafuta hela mdogo wangu.
Ukiniona sina bali, nasaka pesa ujamaa kwangu shari. Mama mtu, vipi mpenzi wangu?
Yaani nimekutafuta sana wewe. Oh, hai bwana.
Anaambia sasa mpenzi wangu.
Nikwambie nini bana? Mimi mdogo tumeachana pale, nilikuwa naelekea magetoni, nimekutana babani na mkaka fulani hivi, mrefu mrefu hivi, kanyoa, ananiambia TV ya kwake. Mimi nikampatia TV ya kwake.
Nini wewe? TV ya kwake nani? Wewe umekutana na mtu nakwambia TV ya kwangu umempa yani, au sio?
Sasa mimi ningefanyaje pale? Mtu kanifuata, oh, leta TV yangu, chagua mawili, nikupeleke polisi au unaleta TV yangu. Mimi ningefanyaje sasa jamani mwanangu? Nikampatia.
Hii, wewe. Hivi kweli una akili wewe? Usilete mapepe mimi, umeelewa? Wewe kama mambo yako ya ushadamu, mambo yako ya michezo michezo, sijui vikoba huko, mimi usilete mambo hayo juu kama wamekufuata, wamekutaifisha. Mimi usilete pigo hizo bwana. Mimi sielewi bwana. Mimi mali yangu ndio kuzalola juu mwambia mama mtu. Kana zage li hapa kinda, wai lipigilie. Wewe usinifezeshe unajua wewe. Usinifezeshe unajua wewe.
Sasa mimi ningefanyaje?
Ungefanyaje? Hivi mtu anakuja anachukua ndio hii mali yangu nipe niende. Wewe. Wewe unajua mimi muuza kiasi gani wewe? Nitakubanjua wewe.
Basi.
Ila baridi kama ikasema TV ya kwake kachukua. Mimi nitajua kama ya kwake au sio ya kwake. Nitajua naingia wapi na mimi nitauliza tu kama watoto wameleta mimi michezo. Mimi nitajua. Kama kweli mwenye ile zaga ndo la kwake kweli, si unajua zile. Sema nini nilikwambia waisha mali. Waisha mali.
Hivi wewe ndio ulikuwa unawasiliana na wewe?
Ya, ndo mie.
Au dadako?
Amna, ndo mimi.
Maana mjumbe kanipa namba.
Ni sawa.
Maana hata mazingira yenyewe haya. Hebu twende sehemu tukatulie, sehemu ambako kumetulia.
Mi siwezi kutoka hapa bila kuona pesa. Nipe pesa kwanza na vitu vingine ndo viendelee.
Pesa tu, hata usijali.
Yote ya kwangu.
Yote ya kwako, hata usijali.
Asante.
Tulieni hapo hapo. Ah, weka ka. We chizi weka hapa. Ah, naweka ka. Nilikuwa nawatafuta nyinyi. Na ninyi ndio mnaharibu watoto wa watu. Wewe huu nani? Nakuuliza wewe huu nani?
Kaka, mbona sio mstaarabu hivyo? Bibi. Huu nani?
Huyu ni kakaangu.
Ah, kakako.
Unaona wanaume zako wanavyoniana?
Brother, samahani.
Hii heshima gani wewe?
Brother.
Na unasema eti huyu nani huyu nani? Na maana wewe umekaa na mwanafunzi tena mdogo wangu. Alafu unaniambia hii tatizo nini? Wewe una akili kweli wewe? Wewe utakuja nikuvunje wewe.
Brother.
Tuongee nini? Wewe una cha kuniambia nini wewe?
Brother. Kaka, nisamehe mimi. Nakuomba nisamehe mimi.
Hivi nyinyi vijana ndio tunaowatafuta kila siku.
Nisamehe mimi. Mimi ndio mwenye makosa. Kaka.
Unakaja na mdogo wangu.
Kaka, nisamehe mimi. Mimi ndio mwenye makosa.
Sasa unataka kuniambia nini wewe? Unataka kuniambia nini wewe?
Sasa taratibu sasa. Taratibu, mimi ndio mwenye makosa brother. Nisamehe mimi kaka.
Unataka kuniambia? Hii shilingi ngapi?
Shika hii hapa kaka hii.
Niachie sasa, hebu shika.
Samahani bana kaka, samahani. Samahani, mimi ndio mwenye makosa.
Kwa mdogo wangu.
Nisamehe mimi, nisamehe mimi ndio mwenye makosa.
Damu yangu mimi kweli.
Nisamehe kaka, sisi ni wanaume kaka. Hebu tusitiriane.
Wewe
Tusitiriane kaka. Nisamehe. Mimi ndio mwenye makosa.
Una bahati kweli. Nenda. Na usirudie tena. Unakuja kutembea na mdogo wangu afu anasoma. Kuna malawa wengi huko wanajiuza wana mpaka ukatembea na wanafunzi. Ah, na wewe nyumbani. Pumbavu. Unakaa kama chochoroni kuna deke. Toka hapo.
Ujio wako umekuwa wa ghafla kidogo, sina taarifa nao. Vipi, salama huko ulikotoka?
Ni salama, ila mimi hapa nilichojia ni hela matumizi.
Amina, ina maana huyo bwana unayeishi naye pale nyumbani hakupi pesa ya matumizi?
Yaani yule bwana hawezi kukupa pesa yake hivi hivi mpaka baadhi ya mambo yatokee ndio aweze kukupa pesa.
Kuna sehemu mimi nitakupeleka uweze kwenda kuishi, lakini pia kama unavyoniona hapa nyumbani niko mwenyewe, nimebaki peke yangu. Mke wangu mimi kasafiri kaenda huko vijijini kwao huko. Lakini kabla ya kwenda huko utakaa na mimi hapa siku mbili tatu hivi.
Ili mke wake arudi humu ndani unifurumushe kama ulivyonifurumusha mwanzo. Hilo hapana.
Ina maana mpenzi wangu, hayo maisha bado hujazoea tu.
Hakuna shida inayozoeleka.
Sawa, hamna shida, sitakufurumusha, utaondoka vizuri tu. Atakapokuja hawezi kukukuta hapa. Lakini kuna mambo mawili inabidi uwe nayo makini hapa nyumbani. Kuna shemeji yangu ambaye ni mdogo wake na mke wangu, na kuna mjomba wao. Muda wowote ule wanaweza wakaja hapa. Kwa hiyo uwe makini na hao watu wawili, sawa?
Sawa, hakuna shida.
Mimi nakukubali hapo kiburushuti wangu na komwe lako, hamna shida. Basi twende kwanza, wewe mwenyeji hapa, wewe ingia, mlango huu uko wazi, uko kibegi ili nikutimue vizuri. Ai.
Ndani wewe. Yaani leo tutaeleza vizuri. Ndio. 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 Shenzi kabisa. Twende. Nenda huko. Kaa hapo hapo. Afadhali tumekuta mjumbe Kipengere. Yaani leo nina bonge la kesi sana. Unamuona huyu mtoto? Huyu mtoto ni mshenzi mpumbavu sijapata kuona mimi. Yaani wewe leo utaeleza kila kitu kwa mjumbe. Utaongea kila kitu. Sababu mimi nishachoka. Imebidi nikulete kwa mjumbe.
Aisee, naona tempa ziko juu, yani zimezidi viwango. Shida nini mpaka imewafanya mfike hapa? Wewe bwana kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mkuki.
Mkuki.
Ndio.
Wewe bibie?
Naitwa Zainabu.
Ni nani yako huyu?
Kakaangu.
Kakako. Haya, tatizo ni nini mpaka mmefika hapa?
Sasa hapo ndio kwenye point. Huyu mtoto, huyu ni mdogo wangu kama alivyojitambulisha.
Ndio.
Ushaona? Huyu mtoto nimemkuta huko vichochoroni, yuko na wanaume. Alafu isitoshe huyu mtoto ni mwanafunzi. Umeona? Sasa nimemkuta huko vichochoroni na wanaume tena amebananizwa. Umeona? Sasa nikasema hii ni hatari. Nimejaribu kuongea naye pale. Nimeongea nao na huyo mwanaume wake, sio anaitwa nani yule. Nimeongea naye pale, umeona? Ikabidi sasa nimchukue kabisa nimlete moja kwa moja kwa wewe mjumbe. Kwa sababu hii ishakuwa hatari. Na sio mara ya kwanza, nimeshawakuta mara nyingi.
Hai! Sasa bwana mkubwa, umesema kwamba umemkuta na mabwana. Huyo au mabwana umemkuta naye mmoja au alikuwa na mabwana wengi?
Mwingine.
Mwingine tena.
Ndio.
Sawa, huyo bwana wa leo anaitwa nani?
Eti wewe anaitwa nani? Hebu sema.
Anaitwa Fei.
Ongea vizuri.
Anaitwa Fei.
Anaitwa Fei. Hivyo hivyo Fei. Hamna kirefu. Faisali huyu mchezaji au wamefanana majina?
Tumefanana tu majina.
Ah, Faisali.
Sasa mjumbe, kama nilivyokuambia anaitwa sijui Fei, sijui nani.
Ndio.
Sasa mimi ninachotaka, nilichokuja hapa kuna nini? Unipe kibali moja kwa moja mimi niende nikashtaki polisi. Kwa sababu hii ishakuwa too much. Huyu mtoto tutampoteza huyu. Na bado ni mwanafunzi kabisa.
Bwana mkubwa, nisikilize nikwambie. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Mkuki, aka Mr.
Mkuki.
Mkuki.
Mr. Mkuki.
Ndio.
Mkuki. Sasa usinikazie macho, mimi sio nguruwe. Sawa. Sasa nisikilizeni niwaambie. Mimi bwana, kuhusiana na hili tatizo mlolileta hapa la bwana Fei, kuwaandikia kibali naweza nikawaandikia hata sasa hivi. Mkaenda huko polisi sijui wapi mkaanzisha kesi mnavyotaka nyie, kama unavyodai huyu ni mwanafunzi. Lakini sasa Waswahili wanasema kwamba kabla ya ajali huwa kuna tahadhari. Sasa ni vyema mimi naona nimwandikie barua huyo bwana Fei aje hapa niongee naye kuhusiana na kutembea na huyu mwanafunzi. Baada ya hapo mimi nitazungumza naye, kitakachojiri nitawafahamisha. Sawa eh? Na wewe mwanafunzi wewe utulie, mnahangaika nini? Mnakurupukia vitu vya ukubwani. Huyo shule mwenyewe tayari ni bwana tosha.
Wewe mtoto unaelewa lakini unaambiwa? Alafu ukimwangalia, yaani mjumbe huyu ukimwangalia kama anasikia vile. Yaani mimi nikiongea naye nyumbani huko, kana ametulia na ndio kaka, ndio kaka, lakini matokeo yako yale yale mimi namkuta tena huko vichochoroni huko.
Hamna shaka Mr. Mkuki umesema eh.
Ndio.
Hamna shaka hilo tutaliweka sawa. Na mimi nadhani sasa hivi mnaweza mkaenda.
Sawa basi nashukuru.
Wewe mwanafunzi wewe unayetumbua tumbua macho kaa bundi. Utulie, kama kusoma usome. Au mabwana wapo tu. Msidanganyike na vitu vya mtandaoni hivyo vinawapoteza nakwambia.
Yaani inapofika swala la
Basi hamna shaka Mr. Mkuki.
Sawa sawa mjumbe.
Wewe bibie usinipe mkono maana nishaambiwa tabia zako sio.
Huyu mchafu huyu. Aya, inuka tuondoke huko. Tangulia huko.
Mjumbe. Mjumbe. Umenifanyia nini sasa? Ha?
Baba, ushayabananga huko leo unaniita mjumbe. Na uko nyumbani leo.
Lengo lako lilikuwa ni lipi hasa? Unanipa namba ya mwanafunzi? Kweli mjumbe? Lengo lako lilikuwa ni lipi hasa? Ulikuwa unataka mimi niishie magerezani au?
Ujue wewe Fei, labda kwenye kukopi namba ulikosea, ukakopi haraka haraka, mwisho wa siku ukapiga vice versa, namba ukaikosea. Sasa wewe pia ulivyokosea ukakutana na yule binti, ukaona kabisa huyu hivi, wewe unaona anafanania na kurequestiwa yule. Si ukimwangalia unaona kabisa huyu mwanafunzi bado mtoto mdogo kabisa yule. Hilo ulivyoona hivi ukaona safi.
Hivi unajua kilichonikuta mimi? Eh? Nampigia simu kumbe binti mwenyewe bado mdogo kabisa afu mwanafunzi. Nimetoka kufumaniwa sasa na kaka yake. Eh? Nimefumaniwa pale, nibidi sasa niwe mpole, nibidi hela ambayo nilikuwa nayo hapo nimempa 20,000. Kidogo at least nimepata nafasi ya kukimbia.
Ah.
Hapa sasa hivi nakuja hapa nimepishana nao mlangoni pale. Ibidi ni kwanza nijibane sehemu. Hivi mjumbe, unataka mimi niishie magerezani kweli? Eh?
Na ni kweli wametoka hapa kuleta tuhuma zako.
Wewe acha tu mwanangu. Yaani majanga wewe acha tu.
Kwa hiyo umewapa 20,000.
Mimi ibidi sasa nimpoze ili aweze kuniachia, maana alivyonikuta tu pale sasa nitafanyaje? Inabidi niwe mpole kama Piltoni ninavyokuambia.
Baba, nimekuelewa. Kama umewapa 20,000 fanya mchongo pesa hapo. Hiyo 20,000 na mimi naitaka hiyo ili tuweze kuweka mambo sawa.
Ha?
Wajumbe hatuna mishahara. Wewe uliona mjumbe na mshahara?
Sasa
Jambo zito hili kaka.
Sasa basi, hebu naomba unisikilize basi. Mimi nataka unisaidie kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Hebu jaribu kupooza hii kesi isije ikafika huko kwenye sheria za serikali huko.
Bwana Fei, kuhusiana na hii kesi kwangu mimi hapa isha isha. Najua namna gani nitaimaliza. Lakini sasa hapo mchongo pesa. Si unajua wajumbe hatuna mishahara eh? Umesema mwenyewe. Umewapa shilingi ngapi? 20,000 wekundu wawili. Sasa na mimi nawataka wazungu hao. Unapenda vizuri, umekiona kitoto kizuri mwanangu kaona hapa hapa unyama.
Hii hapa basi.
Hiyo begen.
Mjumbe, mimi sina kazi. Nafikiri mwenyewe unajua kabla mimi sina kazi.
Baba, unanipa mimi 10,000 na wale umewapa 20,000. Hiyo 10,000 mimi hapana. Yaani nataka kama hilo uliowapa wale 20,000 na mimi naitaka. Jambo kubwa hili likifika huko na hivi ulivyokuwa mwembamba kama mimi ukienda jela wewe. Hem, leta hiyo hela. Na hivi ilivyokuwa mpya. Umetoa benki nini baba?
Nisaidie basi buku hapo mjumbe. Maana hela yote hapa si imebaki chochote, ni hapa sielewi mimi nakwambia nimechanganyikiwa ninapokuambia. Sielewi hata nifanye nini. Nisaidie hata buku hapo ya nauli.
Nikupe buku katika 10,000. Wewe baba umelogwa.
Yaani mjumbe tena mimi, yaani kuliko hata unisaidie kama mwananchi wako tena unanikandamiza, unazidi kunikandamiza yani, si ndio?
Unaposema mwananchi unanichanganya, maana juzi tumefungwa. Twende bwana, twende twende. Twende. Mwananchi mwananchi, unapenda telebu. Pesa mseleleko. Twende.